Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe katika mafundisho ya maneno ya Mungu. Kama ndo mara yako ya kwanza katika chaneli yetu hii, kumbuka kusubscribe ili uweze kuwa unapata mafundisho mapya kila siku. Bwana asifiwe sana. Leo tutajifunza somo linasema matokeo makubwa hutokea katika maamuzi magumu. Bwana asifiwe sana. Katika maamuzi magumu ndipo matokeo makubwa hutokea. Tena si matokeo ambayo ni ya kufeli, bali matokeo ya mafanikio. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia ni jinsi gani Nehemia mtumishi wa Mungu alichukua maamuzi magumu juu ya taifa zima la Israeli. Ndugu yangu, napenda nikuambie kwamba unapochukua maamuzi magumu ndipo matokeo makubwa hutokea. Lakini asilimia kubwa tumekuwa tunaishi katika uoga. Bwana asifiwe sana. Ni heri ukauogopa uoga kuliko kuogopa kuchukua maamuzi. Haleluya. Uoga ni kitu kibaya sana, maana uoga, ukiwa muoga, sidhani hata kama mbingu unaweza ukaiona, maana utaogopa kuchukua maamuzi juu ya kumtumikia Mungu, utaogopa kuchukua maamuzi juu ya kutenda haki. Lakini leo napenda nikukumbushe kwamba ndugu yangu, hakikisha katika maisha chukua maamuzi ambayo ni magumu. Achana na yale maamuzi ya uoga uoga, kwamba je, nikitenda hivi. Usitende kuwafurahisha wanadamu, tenda kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda tukajifunze maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Tuangalie ni maamuzi magumu gani ambayo Nehemia aliyachukua juu ya taifa la Mungu, taifa la Israeli. Maandiko yanasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tunatazama Nehemia anauliza habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kwamba Nehemia anapata habari mbaya, anapata habari za kuhuzunisha. Ndugu yangu, katika maisha habari mbaya, habari za kuhuzunisha ni sehemu ya maisha, lakini inategemea maamuzi gani unachukua juu ya habari unazozipata. Bwana asifiwe sana. Twende tukaangalie Nehemia alichukua maamuzi gani ambayo ni magumu. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia. Bwana asifiwe sana. Nehemia akalia baada ya kusikia ngome imevunjwa, taifa la Israeli lipo huko, wanapita katika dhiki nyingi. Nehemia akaketi akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha. Maandiko yanasema, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtazama Nehemia anachukua maamuzi magumu ya kulia, ya kufunga, ya kuomba usiku na mchana kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, napenda nikuulize swali dogo. Je, ni lini uliwahi kufunga kwa ajili ya watoto wako? Ni lini uliwahi kufunga kwa ajili ya mke wako? Ni lini uliwahi kufunga kwa ajili ya mume wako? Bwana asifiwe sana. Ni lini ulifunga kwa ajili ya watumishi wa Mungu? Ni lini ulifunga kwa ajili ya wajawazito? Ni lini ulifunga kwa ajili ya wagonjwa? Bwana asifiwe sana. Lakini tunamtazama Nehemia anaingia katika maombi, anafunga siku kadha wa kadha kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya watu wa Mungu. Hakuishia kufunga tu, akaendelea na kuomba toba mbele za Mungu juu ya taifa la Israeli. Ndugu yangu, naomba nikukumbushe kwamba usiombe kwa ajili ya nafsi yako tu, bali chukua maamuzi magumu sasa. Tabisha mwili wako ili ukaponye roho za watu. Tabisha mwili wako ili ukaponye nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukifunga katika roho na kweli, ukamlilia Mungu, ukatubu mbele zake, ukaomba rehema, hakika nakwambia ndugu yangu, mambo yatabadilika ya nyumba yako, mambo yatabadilika ya ndugu zako, mambo yatabadilika ya jirani zako, yatakuwa si kama yale. Maana maandiko yanasema, tazama ya kale yamepita, tazama ya kale yamepita, na sasa yamekuwa mapya. Hata hayo unayoyaona ni magumu leo, ipo siku yatapita na yatakuja mapya. Baraka zitamiminika, uchumi wako utainuka, afya zitarejea juu ya familia yako. Ndugu yangu, kumbuka kuombea hata watu wasiojiweza. Kumbuka kuombea, wapo watu wana mahitaji mengi. Siku moja mtu mmoja akasema, mimi nina shida sana, tazama nashinda bila kula, nakula mlo mmoja. Bwana asifiwe sana. Yeye anakula mlo mmoja, lakini analia, hakumbuki na wala hajui. Wapo wanadamu ambao wao hata sehemu ya kulala hawana. Wanaamka leo hapa, hawajui jua litazama watalala wapi, watakula wapi, lakini wewe una pa kulala. Wewe yamkini hata una usafiri, ndugu yangu, uzima umetawala juu ya maisha yako. Kumbuka ndugu yangu, wapo watu wana shida. Funga hata siku moja, funga hata masaa 12 juu ya watu hao. Tumemuona Nehemia alifunga juu ya watumishi wa Mungu, alifunga juu ya taifa la Israeli. Nawe nakusihi ndugu yangu, usiache kufunga, usiache kuomba toba juu ya watu wengine. Hata kama uko vizuri mbele za Mungu, ombea wengine, omba toba. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema, na hakika nakwambia hayatopita maombi yako, yatakuwa ni hazina mbele za Mungu. Maombi hayapiti. Tunamtazama hata Hezekia. Hezekia, baada ya Mungu kutuma ujumbe kwamba hakika Hezekia, kwa ugonjwa unaoumwa hautopona, utakufa.
Hezekia akageukia ukuta, akalia, akamkumbusha Mungu, tazama Mungu, nimefanya mambo haya na haya mbele zako. Ndipo Mungu akagaili yale maamuzi, akamwambia Hezekia, hakika nimekutazama, ninakupa na bonasi miaka 15. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, siku utakapoingia kwenye aza, utamkumbusha nini Mungu? Hata akagaili yale magumu unayopitia, hata akagaili ile shida unayopitia. Napenda nikukumbushe ndugu yangu, weka hazina mbele za Mungu. Utakapopita katika shida, utakapopita katika dhiki, yale maombi yatakuwa ni hazina, yale maombi yatainuka, yatasema juu yako. Asante Bwana kwa kuwa umenituma juu ya watu hawa maneno yako ya uzima, kwamba wakakumbuke Bwana katika maamuzi magumu, katika maamuzi magumu ndipo matokeo makubwa hutokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, maneno yako ya uzima huwa hayapiti bure. Yoyote aliyesikiliza maneno haya Bwana, ndipo nashika moyo wake, damu ya mwanao Yesu Kristo ikauponye kwa jina la Yesu, akaweze kutenda kazi yako, akaombee watu Bwana, akawakumbuke hata wagonjwa wanaolia, maana wapo wagonjwa wengine wamepoteza hata matumaini ya kuishi tena, lakini mfalme wa mbingu, kupitia maombi ya huyu anayesikia, uhai unaweza ukarejea ndani yao, uzima unaweza ukarejea ndani yao. Asante Mungu kwa kuwa hii itakuwa mbegu juu ya mioyo ya watu wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.